Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuhura. Moja kati ya video ambayo ameiposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Snapchat na ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ambayo anaonyesha mizawadi ambayo ameweza kupewa na mpenzi wake Zuhura. Kuna kanzu, kuna viatu na mambo mengine kadha wa kadha, maua na kadhalika. Diamond Platnumz ameweza kushare zawadi hizo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story akionyesha mizawadi kibao ambayo amepewa na mpenzi wake kwa ajili ya Idi ya kesho. Tukiwa tumebakiza siku moja hii ya leo tu, kesho ikiwa ni Idi, Diamond Platnumz ameweza kupokea zawadi zake hizo kama unavyoendelea kutazama video hiyo hapo. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe akisema kwamba kunaitwa kupendwa huku jamani, akaweka emoji ya makopa kopa, kunaitwa kupendwa huku, Diamond jamani kapendwa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba dada yenu anajituma tayari kashamnunulia bwana yake kanzu na maua juu, akaweka emoji za kucheka. Alafu kuna nyie ambao mpaka sasa hivi bado, hebu nendeni mkawanunulie waume zenu zawadi. Zuchu unaambiwa anajituma kinomanoma, mpaka muda huu hajawa mnyonge kiujumla. Ameamua kumsurprise mume wake, kipenzi chake, kampatia zawadi hizo kama kanzu, maua, viatu na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwa nini ahonge na sio ahongwe? Kwa nini ahonge na sio ahongwe? Mzanzibari anatutia aibu huyu, sisi hatuhongi bwana, sisi tunahonga. Kwa nini ahonge na sio kuhongwa? Mzanzibari huyu anatutia aibu, sisi tunahongwa. Yani Wazanzibari wanadai ya kwamba wao wanahongwa na sio kuhonga. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema ya kwamba anatega tu, anajua atapata mara mbili yake. Kuonga inategemea unamuonga nani. Zuchu unaambiwa anatega tu, anafahamu atapata mara mbili ya hicho kitu. Kuhonga inategemea unamhonga nani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa Diamond huyu ataambulia kupigwa matukio tu, akaweka emoji za kucheka sana. Lakini huyu hapa akaja akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba jamani, wewe hujawahi kununuliwa zawadi na mpenzi wako, mbona Zuchu akifanya mnaona kitu kikubwa? Akaweka emoji za kucheka. Tafuteni madem, tafuta demu anayekupenda utapewa vitu kama hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unajua Simba amempa ngapi? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba anakutia tu aibu kwani anatutia tu aibu kwani anakujua wewe. Simba amehonga vingapi kwa Zuchu, tena vitu vya bei ghali. Leo kununuliwa kanzu, viatu na maua ni kitu cha ajabu. Hebu acheni kumwonea wivu Zuhura jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa ni lazima uwe kama Zuchu wewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba kaa tu kimya. Kaa tu kimya. Hautaki hata daktari. Hebu mwache jamani aishi na maisha yake. Wewe kama unategemea kumhonga bodaboda ili aje akuhonge, hiyo umekula hasara. Ramadhani inaisha, shetani kazini, mambo hayo. Naambiwa kwamba Ramadhani inaisha, shetani anaingia kazini. Sasa mambo ndivyo yalivyoanza hivyo, lakini inshallah Idi hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila tabasamu lina historia yake, lakini na yeye ananunuliwa, anamnunuliaga, ndio maana amemnunulia. Yani Zuhura na yeye pia huwa ananunuliwa, ndio maana na yeye amemnunulia. Lakini Zuu, mwache dada wa watu, sisi tunasubiri harusi Desemba. Diamond alisema haitapita, atafunga naye ndoa. Naambiwa kwamba wao wanachokisubiria ni harusi, sababu Diamond Platnumz alidai ya kwamba mwaka huu hauwezi ukapita, atakuwa shamuoa, atakuwa Zuchu ni mali yake halali. Maoni kwa kweli ni mengi sana juu ya hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekiposti. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.